Nianze kuelezea, yani miti unayoiona yote inayoonekana ina miaka 5. Pia na huu mti unaoona hapa una miaka 5 hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ndani ya shamba moja kunavyokuwa na tofauti ya vipande tofauti tofauti vya ardhi. Unakuta miti mingine inakuwa na mingine inagoma. Kwa hiyo kila una miaka 5 kama nilivyosema, lakini hali yake ndio kama hii. Sasa suluhisho ambalo nataka kulifanya sasa kwa msimu huu sasa, baada ya kukaa miaka hiyo yote, nataka kuchimba hili shimo nilitoe, ili nirudishie miche mti mwingine, nipande mche mwingine mpya ambao ni bora. Sasa nitakapokuwa nimerudishia ili nimechimba hili shimo, maana yake nitakuja kuchoma huu udongo uliopo hapa. Kama una bakteria, wale bakteria ambao wapo waweze kufanya nini? Wafe, ili niweze kupanda mche.
Labda mimi niulize swali kwamba labda baada ya kuchoma unafikiri hivyo au umeshauriwa na wataalamu, labda baada ya kuchoma nafikiri ndio bakteria wanakuwa wameshakufa,
Naam. Yaani nina imani kabisa kama pana bakteria ukishachoma, maana yake bakteria wale wanafanya nini? Wanakufa.
lengo lako uweke mche mwingine.
Ndio.
Lakini labda mkulima, kuna wakati mwingine inasemekana kwenye udongo humu kuna sumu ambayo inaweza kusababisha mmea ushindwe kukua, na inawezekana ikawa ile mizizi inayochukua chakula inashindwa kuchukua chakula kwenye ardhi ile kwa sababu kuna sumu pale chini.
Ndio.
Lakini washauri wengine wanasema kwamba kuna chokaa ambayo inaitwa kilimo chokaa, kwamba unaweza ukatumia ile ukisha chimba ukaimwaga ile chokaa, kachanganya na udongo ulioko hapo chini, kaleta na zile samadi ukapanda. Sasa tuone ni ipi njia inaweza kutusaidia kwenye chokaa au kwenye kuchoma.
Asante. Mimi nafikiri njia nyepesi kwa hapa sasa, yani kwa suluhisho la mti huu wa kwangu, kwenye chokaa nimeshapitia tayari.
Imeshindikana.
Imeshindikana, ndio ulivyo hapo. Yaani uliongeza tu majani kidogo. Sasa kinachofuata maana ni kuutoa mche huu utoke, ndio uweke mche bora. Maana tayari umeshanichelewesha miaka 5, mingine nakula wenyewe bado upo na hali hii. Kwa hiyo hata ukiusubiria utafika miaka 7 haujaanza kuzaa na chokaa unaendelea kula. Kwa hiyo ina hasara kwangu.
Labda swali la pili sasa, mbona hata kupalilia inaonekana hata palizi bado hajafika, au ni kwa maana labda au kwa sababu haukui ndio umeacha kupalilia au?
Palizi haina shida. Palizi kama ilivyo sehemu zingine kwenye mti wowote wa parachichi hizo nahakikisha nasimamia mwenyewe, yani sitoi kibarua tena. Yani simpi kazi apalilie kibarua kwa sababu ni kwenye mizizi, yani kwenye parachichi hela ipo kwenye mizizi. Ukikata mizizi basi uzalishaji unakuwa umefanya nini? Umekwisha.
Kwa hiyo maana utapalilia kwa kutumia nini sasa kama ni
Hapa mfano ni kama ifuatavyo, eh? Ukitulia unaenda nayo hii hapa. Unaicheki hiyo hapa. Ndivyo ninavyopaliliaga sasa. Umeiona? Nitakapokuja manake kwenye miti yangu yote mfumo nitakaotumia ndio huu. Na pia sasa si nimepalilia na geuza haya. Haya tena yatakuja kuota, nitayageuza. Maana hii itaendelea kuwa ni mbolea hii. Najipatia mbolea nyingine, yani virutubisho vile vya msingi vinatoka kwenye nini? Kwenye hii kijani.
Asante sana, asante sana, asante sana. Nafikiri.